Kwetu kama serikali mnaturahisishia kwa kiasi kikubwa sana kwenye utendaji kazi wa serikali.
Sasa
Ni kushukuru sana. Sisi kweli tunaongoza wananchi, lakini wananchi hao ndio wa muhimu, na wanapopata kuambiwa kutoka kwa viongozi wao wa kiimani linawaingia kwa haraka sana.
sasa sasa
Kwa hiyo basi niwaombe maeneo ambayo, kwa hiyo nitawaomba pia mtusaidie kwenye eneo. Sasa hivi pia tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, najua na nyinyi mnalipiga sana vita na kwa sababu mlijitokeza hata hadharani.
Ndio.
Kwa kweli ile eneo inabidi tusimame vizuri sana, sababu bila hivyo huko tunakwenda tunakuwa na jamii mbaya sana, sijui tutakuwa na jamii ya namna gani.
Sasa sasa
Kwa hiyo naomba sana mtusaidie, hata kwa viongozi. Itakuwa ngumu sana kuongoza jamii ambayo haina maadili yani.
Tuhakikishe watoto wetu tunawalea vizuri na tunawafundisha maadili. Kuna watu wanatoka mjini, akina dada, kwa taarifa nilizokuwa nazo, wanakuja maeneo kama haya wakati huu wa mavuno. Sijui huku nafikiri hakuna hilo, lakini maeneo mengine wanakuja akina dada kutoka mjini kwa ajili ya kuja kujiuza. Na huku hapo kumbe, mimi nikajua huku hamna. Sasa wale ukimwendea utakuta Aisha, Fatma, Sumaya, Khadija, wale 90% ni Waislamu. Wengine wanatoka nje ya mikoa huko, wanakuja kwa ajili ya shughuli hiyo, wanakuja kuwaibia watu. Mtu kalima zake mpunga, anakutana na lidada, mashallah, limeumbika vizuri, zuri, linamlaghai kwa Kiswahili safi, anaingia mkenge, gunia 5 analipa. Uongo kweli? Sasa hawa wanaokuja usifikiri hawataacha athari hapa, lazima waache athari. Watoto wetu si wanawaona? Watoto wetu si wanaona wanakuja hapa wanaondoka na mipunga, na wao wanajua ala, kumbe shughuli ni hii ya kufanya utoke mapema, ndo hii hapa. Tusifikiri tuko salama, tujaribu sana, tujitahidi sana kuwekeza kwenye maadili ya watoto wetu. Na maadili usifikiri yatapatikana mtaani. Huko mtaani kumekwishaoza, hakuna mafunzo kwenye TV mazuri. Kwenye TV nyinyi wenyewe mnaona.